Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike mihogo ya nazi kwa samaki papa. Karibu sana. Kwa mahitaji hapo nina kipande cha samaki papa, mihogo mibichi na nazi nitakayoitumia. Nimeanza kwa kumenya mihogo, na mihogo ni vizuri ikawa milaini, yani inaiva vizuri na yenye ladha, yani sio michungu, ile mitamu nakuwa. Kwa nimeanza kuimenya hapo mihogo, kisha nikakata vipande hivyo square, na baadaye nikaisafisha vizuri mihogo yangu. Nikaiweka pembeni, nikakata vipande vya papa, alafu na viosha hapo na zisafisha. Kwa kawaida ngozi ya papa huwa ina vimichanga michanga fulani, kwa hiyo nimevitoa hapo kutumia kisu, na hii stage ya kusafisha inasaidia kupunguza chumvi kwenye papa. Na hapo mahitaji yangu yamekamilika, na pia nitaongeza kitunguu maji, hoho pamoja na karoti. Nazi sijaikuna bado, nitaikuna wakati mihogo ipo jikoni kama hivi. Kwenye sufuria nimetia mihogo, kisha nimeweka maji kidogo tu, maji sio mengi. Na baadaye nakuja kuweka hivi vipande vya papa nilivyovisafisha vizuri. Na kwa wakati huu sasa, wakati mihogo na papa vinachemka, mimi ndo nitakuwa nakuna nazi. Na natia vipande vya papa mwanzoni kwa sababu nataka supu yake iachie humu kwenye mihogo kuanzia stage ya mwanzo, ili mihogo iwe na ladha hii ya papa. Kwa hiyo wakati huu nakuna nazi. Baadaye, baada kama dakika 10 hivi, mihogo ilikuwa inaendelea vizuri kwa sababu mihogo yangu mimi ilikuwa ni mizuri. Nikaweka hapo vitunguu maji pamoja na carrot, na hivi ni optional, sio lazima kabisa. Yani unaweza ukaendelea tu bila hata vitunguu wala karoti wala hoho, lakini mimi nimependa, nimevitia hapo. Napika tena kwa dakika kadhaa. Baada ya hapo basi mihogo yangu ilikuwa imeshaiva, vipande vya papa pia vimeshaiva, vitunguu na hizo karoti zimeshaiva kama hivi unavyoona. Mihogo yangu ilikuwa mizuri, inaunga na ndio vizuri ili uenjoy pishi hili. Kwa hiyo kwa wakati huu sasa mimi nakaribia kuweka tui, kwa hivyo basi naweka hoho hapa, na hoho sikutaka kuziweka mwanzo kwa sababu nataka zisivurugike, nataka nizione na nipate harufu yake. Kwa hiyo wakati huu naweka tui jepesi. Hilo hapo tui jepesi, yani tui la kwanza, amini la tatu, la pili, hilo hapo naweka hapo. Kwa hiyo nitapika kidogo na lenyewe liive au lichemke chemke kabla ya kuweka tui zito kama hivyo. Na lilipokuwa linachemka vizuri na kuiva sasa, hapa naenda kuweka tui zito. Mimi sijakorogea pembeni, nimelitia humu humo kwa sababu nazi yangu ilikuwa nzuri tu. Kwa hiyo hapo nimetia tui zito kama hivyo. Natikisa hapo na koroga tui langu na lenyewe liive. Kwa hiyo hapa kila kitu kimeshaiva, ni kusubiria tu ili tui zito na lenyewe liive kama hivyo, rojo zito. Basi hapa mihogo yangu ipo tayari, mihogo ya nazi kwa papa, mihogo mitamu. Jamani, hakuna sehemu yoyote ambayo nimeweka chumvi kwa sababu papa ana chumvi inayojitosheleza. Yaani ukiweka chumvi tu unaharibu. Kwa hiyo hapo napakua mihogo yangu ya nazi kwa samaki papa kama hivyo, ilikuwa mizuri sana. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Ukisubscribe, kila nikiposti video unapewa taarifa na video nyingi nyingi sana za kushare na wewe. Basi hapo nimepakua, na hiyo ndio rojo, rojo nzito sana, samaki na samaki mtamu. Nazi ilikuwa kavu, imependeza, inanukia, yani chakula kizuri sana, muhogo wa nazi kwa samaki papa. Nilienjoy sana. Alikuwa kama hivyo. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, comment. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.